In 3, 2, 1, go.
Tumeona ile hatua ambayo ODM walichukua jana. Kuna kangaroo court ilikaa kule Kilifi jana. Oburu Odinga alikalisha kangaroo court. Kangaroo court akiwa na anapewa pressure na Dr. William Samoei Ruto. Under pressure kumtoa Sifuna kwa chama, akafanya kangaroo court huko Mombasa, Kilifi. Na tunataka tuseme hivi, sisi kama wanachama wa ODM, a voice has been punished for speaking, a voice has been punished for speaking against corruption. A voice has been punished for speaking against extrajudicial killing. A voice has been punished for reminding people what ODM stands for. A voice has been punished for speaking against abductions. A voice has been punished for demanding for the implementation of the 10-point agenda. A voice has been muzzled because of the crime of being independent minded. Tunashangaa sana leo hii ati demokrasia sasa haikubaliki katika ODM, na ile lugha ambayo Sifuna anaongea saa hii ndio mambo ambayo Raila alikuwa anaongea. Na wakati Raila alikuwa hai, Sifuna ile anaongea leo alikuwa anaongea mbele ya Raila, na Raila alikuwa anamdefend, anasema, "Sifuna, you have the right to say what you want. I may not agree with you, but I will defend your right to speak." That is what is Raila used to tell Sifuna. Parties grow only when internal democracy is allowed. Vyama kama Republican ya US, kama Democrats wa US, chama kama ANC ya South Africa, chama kama CCM ya Tanzania zimekuwa kwa sababu ya kukubali internal democracy. Ile ambayo ODM ambayo Oburu Odinga anaendesha saa hii sio ODM ya Raila Amolo Odinga, ni ODM ya Dr. William Samoei Ruto. Oburu Odinga amekuwa mtu wa mkono wa Dr. William Samoei Ruto kumaliza chama ya Raila Amolo Odinga. The legacy that Raila has built for 40 years, 40 years struggling in the trenches, Oburu Odinga has finished it in 3 months. Chama ambayo Raila amejenga kwa miaka 20, 20 years. Chama ambayo Raila amejenga na damu kwa miaka 20, miaka 20, Oburu Odinga ameizika na miezi 3, na miezi 3 akisaidiwa na Ruto. In 3 months, Oburu Odinga, who is Raila's brother, has buried Raila's party, Raila's legacy. He has buried Raila's principles and values. In 3 months, Oburu Odinga has buried ODM. Saa hizi as we speak, Sifuna is more popular than the ODM party. Ukienda kwa page ya ODM jana na page ya Sifuna, Sifuna had 1.3 million viewers yesterday. ODM ilikuwa na 400,000 viewers. Sifuna is now popular more than ODM. ODM has made Sifuna great. ODM has made Sifuna great. Na mimi nataka kuambia hao watu wa broad based, nataka kuambia watu wa broad based wakiongozwa na akina Oburu Odinga, unaweza kuwa unatingisha miti ya mugumo, miti kubwa ya mugumo unaitingisha, unafikiri inatingika, kumbe it is just your small buttocks that are shaking and you think the tree is shaking. Edwin Sifuna is a mugumo tree. I can tell you for sure. ODM ilikuwa na only two faces, Raila Amolo Odinga na Edwin Sifuna. Raila alipotoka, face ya ODM ilibaki Edwin Sifuna. Without Edwin Sifuna, there is nothing called ODM. It is buried, completely buried. There is no ODM right now. Ile kitu inabaki ni shell, it is just a shell. Oburu Odinga amefail, he has failed. What we have right now is a leadership vacuum in ODM. A leadership vacuum. ODM, Sifuna is not just a name. Sifuna is a movement. And it has been proved in the last few hours tangu atolewe. It has been proved that Sifuna is not just a name. He is a movement. Sifuna transcends tribal boundaries. He doesn't know tribes. Kwa hivyo hao watu nataka kuwaambia akina Oburu Odinga ambaye anafanya kazi on behalf of Dr. William Samoei Ruto.
Kwa sababu William Samoei Ruto alisema kwa matanga ya Raila ataitisha mkutano ya kutoa Sifuna kwa matanga ya Raila. Ingawaje amekawia sana, he has really delayed, akaifanya ndio wameifanya jana, na tulisikia walikuwa na mkutano kule Kilgoris kwa boma ya Ruto 25th December usiku, ambapo resolution ya kutoa Sifuna ilipitishwa. So mimi nataka niseme hivi, independent minds, being independent and independent minded person is not a crime. It was not a crime when Raila was alive, but it is a crime under Dr. Oburu Odinga. Being an independent minded in ODM was something that Raila tolerated, was something that Raila loved. But being an independent minded in ODM today is a crime. Wametoa resolutions za kusema wanatoa Sifuna, but the people will make their own resolutions. I want to tell them, ODM members countrywide, the public opinion will have their own resolutions, and the resolutions have consequences. They have consequences. Na mtajionea, mtaona tu. You will start regretting in the next coming days, kwa sababu ile kitu Ruto alifanya, akatumia Gachagua kuhumiliate Uhuru Muigai Kenyatta kwa mlima, is the same script, now a different target. Anatumia Oburu Odinga to persecute people in ODM. It is not only Sifuna going. Mtu yoyote kwa ODM mwenye atakuwa anti-Ruto atakuwa kicked out. That is what your ODM is going to be. Na Oburu Odinga, Ruto vile alitumia Gachagua na akadump Gachagua baada ya kumhumiliate Uhuru, Ruto will do the same script. Atatumia Oburu kumaliza ODM. Akishamaliza ODM, he will have to dump Oburu, and he will not only dump him, but he will punish him severely. He will punish him. Na mimi
Kiberenge, before uendelee, hapo kwa Sifuna na kwa Senate, unaona kama anaenda kubanduliwa na Jalang'o?
I was to end with that, although you rushed me. I was to end by saying that there will come a time in the future, and not very far, not in the far future, very soon, somebody will stand and say, here lies the remains of what was once the ODM movement. It is very soon, it will come very soon. And I'm very happy hii kitu haina ukabila. Nimeona mpaka Wajaluo wamekataa hii kitu, wana support Sifuna. It is not about Luos, it is not about Luhyas. Everybody has disagreed. It is not tribal. It is not tribal. We cannot say that Luos have persecuted Sifuna. No, it is not Luos. Even Luos have disagreed with Oburu Odinga and his team. So I want to say, hiyo swali ambayo umeuliza kwamba Sifuna na Jalang'o Nairobi City County Senate, mimi naomba akina Dr. William Samoei Ruto wakiwa na akina Oburu watafute candidate ambayo watafront against Sifuna. Waache jokes. Hatutaki Sifuna aende unopposed. Ukimletea Jalang'o unataka Sifuna aende unopposed. Tafuteni candidate mulete, wache kuletea Sifuna mende. Heshimu Sifuna. Huwezi chukua mende you front against Sifuna. Jalang'o ni mende. You cannot front a comedian against a reputable lawyer. You can't. And as Nairobi County, we cannot sink from a lawyer to a comedian. Nairobi is better than that. Watafute candidate. 2022 Sifuna alikuwa na very formidable candidate, Margaret Wanjiru. Sifuna akapata kura 700,000, Margaret Wanjiru akapata almost 500,000. Tunataka candidate kama huyo. Dr. Ruto na Dr. Oburu Odinga na wale broad based wote wakae chini, watafute candidate ambaye wataletea Sifuna. Waache hii mchezo ya kuleta huyu mtu anaitwa nani? Jalang'o. Ya kuleta huyu mtu anaitwa Jalang'o. Na mimi namaliza kwa kusema Waibo wa Nigeria wanasema hivi, Waibo wanasema, before you swallow an okeke, measure the diameter of your anus. Thank you and God bless you all.
Simu yako ya black.
Eh?
Hayo kitu venye inapita vizuri.
Record customer.
Nani ako of contrary opinion?
Nani contrary opinion?
Ako Different opinion.
As opinion as sans as
Simama hapa, pewa.
Nani ana support Sifuna kutolewa?
Leta microphone.
Nataka kutoa hii.
Mwenye ana support Sifuna kutolewa?